Usimpe mtu nafasi ya uongozi kwa sababu ya kabila lake au kwa sababu ya dini yake, lakini vile vile usimnyime mtu uongozi kwa sababu ya kabila lake au dini yake, usimhukumu. Haya ni mambo ya kizamani sana, na mmemsikia Baba wa Taifa amelizungumzia sana, kweli si kweli? Sasa tusijihusishe na haya mambo, tuangalie mtu ana uwezo, atafanya kazi, atajituma, atajitolea. Mnampima kwa vigezo, sio kwamba huyu ni ndugu yangu. Mtu mmoja kwenye kabila lako akipata cheo anakusaidia nini hasa wewe mwenyewe uko kijijini kule? Ingekuwa mnagawana mshahara sawa, ingekuwa kila mwezi anakuletea shilingi 300,000 kutoka kwenye mshahara wake kwa sababu ya ukabila wako, kabila lako sawa. Hamna, basi tu una mtu wako mmoja kule juu, basi tuwapime watu kwa uwezo. Tumeelewana? Umhukumu mtu kwa uwezo. Wako watu hapo wanakaa Rorya, hawatoki hapa, lakini watu wazuri. Na ndio inayojenga umoja wa taifa letu. Kama kuna jambo Baba wa Taifa ametuachia ni msingi mzuri sana wa umoja wa taifa. Mtu anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Leo kuna nchi jirani hapa, ni majirani zenu. Huwezi kwenda kuwa gavana ukawa unatoka mahala pengine, au ukawa mtumishi wa umma kwenye kaunti fulani kama hutoki pale. Lakini leo tuna watumishi hapa wanatoka mikoa yote nchi nzima. Huo ndio umoja wa taifa letu. Usimhukumu mtu kwa ukabila au kwa udini. Lingine, tuna madiwani wanafanya kazi, wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri. Kipindi cha uchaguzi bado, na wako watu wana tamaa ya kuwa madiwani, kweli si kweli? Na si dhambi kuwa na tamaa, ni ubinadamu. Lakini chama chetu kinakwenda kwa utaratibu. Hiki chama kina katiba, kina kanuni mbalimbali. Tufuate katiba, tufuate kanuni. Kabla ya kipindi cha kampeni, usimvuruge kiongozi ambaye yuko kwenye nafasi yake. Kama diwani anafanya kazi yake, muache. Kama kidiwani hafanyi kazi yake vizuri, ataitwa na kamati ya siasa ya kata, ataambiwa diwani, kazi yako si nzuri. Ndio utaratibu wa hiki chama. Ikishindikana, ataitwa na kamati ya siasa ya wilaya. Tuwaache waliochaguliwa wafanye kazi yao vizuri, tusiwavuruge. Na kuna watu wanaitwa madalali wa vyeo, mnawafahamu? Kazi yao kuuza vyeo. Anakuja anakwambia, nadhani mwaka ujao tungependa tukuchague wewe. Ukisikia hivyo, anatafuta riski. Anajitafutia nini? Riski. Ili umwambie, hebu nipe habari, umejuaje kwamba mimi ninafaa? Anakueleza vitu vya kutunga, baadaye anakwambia lakini bahati mbaya sina nauli ya kurudi nyumbani. Siku nyingine anakupigia simu anakwambia nina habari moto moto, hebu nirushie bando. Basi ni mambo tu ya kutengeneza, ni madalali hao wanauza vyeo. Ukija kuanguka, ukitaka kumlaumu huwezi, atakwambia lakini mimi nilikusaidia, lakini bahati mbaya wenzangu hawakunisikiliza. Na siku hizi mnalaumiwa sana wajumbe kwa sababu mnaahidi halafu hamtekelezi. Na rafiki yangu mmoja aligombea ubunge kwenye kura za maoni, mke wake mjumbe wa mkutano mkuu akapata 0. Akamuuliza mke wake vipi? Asema katika zile kura zilizoharibika ndio ya kwangu. Kumbe hata mke wake aliona hafai. Ndivyo wajumbe walivyo. Sasa nataka niwasihi, acheni viongozi wafanye kazi, acheni wabunge wachape kazi, Acheni madiwani wafanye kazi zao. La mwisho, ndugu zanguni, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tushikamane. Kama kuna mtu yuko mguu upande, mchana ni CCM, usiku upinzani, mtambueni haraka, mwekeni kando. Wako watu wanataka kuvaa nguo za kijani lakini wafanye kazi za upinzani. Hatuwezi kukubali. Tuna wanachama wengi wazuri, hodari. Kwa hiyo hatutakubali. Wapo? Nawafahamu? Basi sawa, na umeshasikia ujumbe umeupata kwa wale ambao mnawajua. Ukiwa mwana CCM, unakuwa mwana CCM moja kwa moja. Lakini sio mwana CCM leo, lakini wakati mwingine sio. Ukikaa kwenye vikao na uko kwenye vikao, ukitoka kwenye vikao unaenda kutoa taarifa mahala pengine. Unajua hakuna siri ya watu wawili. Siri ya mtu huyu. Ukimwambia mwenzako kwamba ninakupa habari lakini tafadhali hii ni siri, usimwambie mtu, ndio umeshaitoa hivyo. Na yeye ana mtu wake mwingine anamwamini, atamwambia nani kakwambia? Atasema niliambia Warioba. Ndugu zangu, tushikamane. Tuzingatie kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tuna katiba nzuri sana. Tuna kanuni za uchaguzi kwenye vyombo vya dola. Tuna kanuni za maadili, tuzifuate. Mwisho, nataka niwaombe mfanye kila linalowezekana, na nimepata ahadi nyingi kutoka kwenu kwamba tutashinda kwenye uchaguzi unaokuja mwaka huu wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wa mwaka huu, niwaambie, utakuwa na ushindani. Sijui kama mmesoma zile sheria zilizotungwa bungeni. Kidogo zimetoa nafasi fulani ya ushindani. Kwa hiyo tusibweteke. Tujipange vizuri, mwenyekiti wa chama, ili tuhakikishe kwamba tunashinda kwa kishindo.